Wakati naanza safari sikuona picha kubwa sana ya biashara, na mimi nilichoona ni safari tu za kimataifa, na ukizingatia nilikuwa nafanya kazi kwenye mashirika makubwa sana ya kimataifa, kwa hiyo wala sikuona vitu vikubwa, niliona safari tu.
Moja katika changamoto kubwa sana inatukabili vijana ni ukosefu wa ajira, na ukizingatia hata tukipata hizo ajira sometimes inakuwa ni ngumu sana kuweza kutimiza ndoto zetu kwa sababu ya mishahara imekuwa midogo, gharama za maisha zimezidi kuongezeka, na sometimes inakuwa inatuingiza katika dimbwi la madeni. Na uzuri zaidi vijana, we have dreams, tuna ndoto kubwa, tuna malengo makubwa. Sasa mimi binafsi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ndoto lakini bado hawajajua wafanye nini ili kufikia ndoto zao. Tarehe 15 mwezi wa 10 2015, siku 4 baada ya kuona fursa ya biashara, nikaamua kumuomba Mwenyezi Mungu na kuweza kufanyia kazi malengo yangu. Haikuwa rahisi, nilipitia changamoto nyingi, lakini nashukuru Mungu niliweza kuzikabili. Na alhamdulillah mwezi wangu wa kwanza kwenye fursa hii nikaweza kutengeneza kipato cha 700,000. Ilinipa imani sana kwamba maisha yanabadilika. Nikaamua kufanya kazi kwa bidii sana, miezi miwili na nusu baadaye nikaweza kufikia kwenye level ambayo inaitwa supervisor, level ambayo kwa mwezi kampuni inakuingizia takriban 800,000 kwenye biashara yako. Kwa hiyo hili ilinipa imani sana kuweza kuendelea kujifunza, na kadri nilivyokuwa naendelea kujifunza na kipato changu kilivyokuwa kinazidi kuongezeka. Mwaka mmoja baadaye nikaweza kufikia level ya assistant manager, na hapo ndipo nilipoanza kununua gari yangu ya kwanza kutoka Dubai. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzangu, kama you have dreams, bado una ndoto, bado una malengo, unapitia wakati mgumu, bado hujachelewa. Jitahidi sana kutafuta fursa mbalimbali, lakini pia jitahidi sana kujifunza, jitahidi sana kujaribu, unaweza ukafikia kwenye ndoto zako. Mimi naamini hivyo, sababu ni miongoni mwa vijana ambao tumetoka katika familia za kawaida mno, lakini alhamdulillah kuna stage ya maisha tumepiga. Tunaamini kwamba iko siku unaweza ukafika kwenye ndoto zetu kubwa. Uzuri wa fursa hii ya biashara ni kwamba kampuni wanakupa training na mwongozo kuweza kufikia katika level mbalimbali za biashara, na uzuri ni kwamba kipato chako kinakuwa hakina kikomo. The more unavyojifunza ndo the more unavyoearn kipato chako. Kwa hiyo hili ilinipa nafasi sana kuweza within miaka 2 tu kufikia level ya manager, na hapo ndipo ambapo niliweza kununua kiwanja cha ndoto yangu. Lakini nashukuru Mungu, wakati natimiza miaka 3 kwenye kampuni nikafikia kwenye level ya senior manager, level ambayo kipato chako kinaongezeka zaidi kuliko ilivyokuwa manager. Na naamini sote tunajua kwamba ukifikia level ya manager kwenye kampuni ya Forever Living unaweza kuearn mpaka milioni 3 kwa mwisho wa mwezi, kwa mwezi. Kwa hiyo ni fursa ambayo inatupa sisi vijana wa kawaida kuweza kuachieve extraordinary result. Na sasa hivi nakaribia miaka 5, nafurahia sana maisha yangu kujiajiri kwenye kampuni. Nimepunguza au nimeacha kabisa utegemezi kwenye familia yangu, na alhamdulillah kuna ndoto ambazo naamini zinaanza kutokea. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu tuendelee kutafuta fursa na kujifunza na kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi kama inavyotakiwa, sababu hata serikali pia inashauri kwamba tusitegemee sana kuajiriwa. Zinapotokea hizi fursa inabidi tuwe mbele kuweza kuziona ili kuweza kutimiza ndoto zetu na ndoto za familia zetu. Asanteni.
Biashara nyingi inakulazimu kuwepo pahali ambapo pana biashara husika, na mara nyingi bila uwepo wako huwa haziendi sawa sawa. Lakini biashara ambayo mimi nimetambulishwa miaka 4 iliyopita inanipa nafasi ya kuifanya pahali popote pale, inanipa nafasi ya kuifanya nikiwa nyumbani kwangu, na inanipa nafasi ya kuifanya the way ninapotaka mimi iwe. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba imeweza kuleta impact kubwa katika maisha yangu. Kama mwanamke nimeweza kutimiza baadhi ya malengo yangu ambayo nilikuwa nayatamani katika maisha yangu wakati nikiwa mdogo, lakini pia nimeweza kusaidia watu wengi waweze kutimiza malengo yao as well. Lakini chengine vile vile kimenipa kitu ambacho kinanipa ujasiri na confidence ya kuweza kuifanya zaidi hii biashara. Imeweza kunipa nafasi ya kumsomesha mtoto wangu shule ambayo mimi naipenda na kuweza kuachieve vitu vingi sana. Nashauri anza kuchukua hatua sasa hivi kuangalia kitu gani ambacho unakitaka kwenye moyo wako na uweze kukiandika chini na uweze kukifanyia kazi, kwa sababu siku zote wanasema the time is now. Usisubiri kesho, amua sasa hivi kufikia kwenye ndoto zako.
Biashara imeweza kunisaidia kuweza mahala ambapo sikutegemea kwenye maisha yangu kwamba siku moja naweza nikaishi, lakini pia sikuweza kufikiria kwamba siku moja na mimi naweza nikamiliki sehemu ya kuishi kama hii hapa. Lakini nje ya hapo pia hii biashara imeweza kunisaidia kuendesha gari ambayo naamini ni ya ndoto yangu kabisa. Na watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza labda kwamba wao wanaweza wakaweza kufanya hii biashara ama labda wana wasiwasi. Mimi nikwambie tu hii biashara mimi niliambiwa kwamba unashikwa mkono, unafundishwa, lakini pia unafundishwa, lakini pia Mnafanya kwa pamoja ili mwisho wa siku muweze kufikia ndoto zenu nyote kwa pamoja. Hii fursa haikuwahi kuniangusha kwa safari. Nakumbuka safari yangu ya kwanza mwaka 2019 tulienda South Africa, Johannesburg. Mwaka 2017 tumeenda Dubai. Mwaka 2018 tumeenda Marekani. Watu wengi sana hawakuweza kuamini kwamba nimeenda Marekani. Lakini mwaka 2019 tumeenda Stockholm, Sweden. Na kuna safari nyingi sana ambazo za East Africa nimewahi kwenda. Nimeenda Arusha, nimeenda Rwanda, nimeenda Mombasa, Kenya, Nairobi. Kwa hiyo safari ni nyingi sana. Naamini kila mtu yuko na ndoto. Kila mtu anawaza jinsi gani anaweza akafikia ndoto zake. Lakini unajiuliza labda maswali kama utaweza au hauwezi. Mimi ninachokwambia tu, tutakushika mkono, tutakuelimisha, tutakusaidia, tutakufundisha jinsi gani unaweza kufikia ndoto zako. Na mimi binafsi natafuta watu wachache ambao nitaweza kufanya nao kazi kwa pamoja na waweze kutimiza ndoto zako. Jiulize, je, wewe uko ambitious? Je, wewe una ndoto? Je, uko tayari? Naitwa Abdulghanim Mohamed Nassor and ni professional networker and I'm forever proud.
Naitwa Hafsa Ali Mohammed and I am forever business builder global and I'm forever proud.
Naitwa Mohamed Amir Mohamed, business builder. I'm forever proud.
We are
We are
Forever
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 proud.
proud.
proud.